Ndiyo, hapa nipo Kagongwa, nimekutana na Bwana
Bwana Ngongo Saguda.
Ngongo Sagusa,
Saguda.
Ngongo Saguda. Kuna wakati ulikuwa unalalamika unasema mwanao anahangaika na tatizo la kukojoa kitandani. Ulichukua dawa kwangu mimi Dr. Saidi, ulimpelekea yule mtoto?
Ndiyo nilimpelekea yule mtoto, na mtoto mwenyewe alikuwa na umri mkubwa, ana miaka 12.
Ndiyo,
Lakini sasa alikuwa anakojoa, yaani nilitafuta dawa zile za nani za hospitalini kashindikana kabisa.
ndiyo, ndiyo,
Lakini nilipokueleza wewe ukasema kwamba dawa ipo.
ndiyo,
Na kweli dawa ile niliyoichukua imefanikisha kabisa.
ndiyo,
Tangia nichukue siku ile
ndiyo,
akaanza kuitumia ile dawa hii,
ndiyo, ndiyo,
yaani moja kwa moja, yaani sijawahi tena, hajawahi kukojoa mpaka wa leo hii.
ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo unawaambiaje wale watu wenye watoto wenye tabia ya kukojoa kitandani?
Watumia hii dawa
Ndiyo, itawasaidia.
itawasaidia. Hii dawa ni nzuri.
Ndiyo,
Yaani namna ya tu ya kukojoa, yaani atakuwa ameshapona kabisa.
ndiyo, sawa sawa. Sasa wewe uliniambia kuwa unaomba ingalao uwe wakala wa hapa Kagongwa. Utaweza kuisimamia hii dawa hapa Kagongwa?
Naweza.
Utaweza? Una uhakika?
Na uhakika
Dawa za madonda ya tumbo zinawasaidiaje watu kwenye eneo lako hili?
kwa eneo langu ni asilimia kubwa sana ambao watu wana madonda tumboni.
Ndiyo,
Ila sasa kama mimi hapa niko Kagongwa hapa, nitakuwa naitangaza hii biashara, watakuwa nachukua.
ndiyo, ndiyo. Waliochukua dawa wangapi ambao umeona wamepona?
Sasa hivi waliochukua dawa wako watatu.
Ndiyo,
Kuna mwingine tena amechukua wanne, bado hajaanza kuitumia.
ndiyo, ndiyo, sawa kabisa.
Ila na watu amechukulia watu watano.
Ndiyo,
Sasa tutajua kwamba matokeo sasa akimaliza hiyo dozi ndio ataleta majibu kwamba hao watu wameshapona.
ndiyo, sawa. Kwenye upande wa hiyo ya kukojoa wewe unasemaje?
Hii ya upande wa kukojoa hii, yani nayo uhakika kwa sababu mwanao ameshaitumia mpaka sasa hivi hakojoi tena.
Ndiyo, ndiyo. Haya, asante.
Ametumia siku 4.
Sawa. Haya, asante.